Hebu njoo mama ueleze hiyo shida yako. Mwache, mwache, mwache aeleze. Mpe maiki.
Asante Baba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Juliana Stanislaus Mamiro. Ni mfanyabiashara mdogo katika kijiji hichi, lakini nitapeliwa na kampuni ya Manyara Junior ambayo inamilikiwa na mfanyakazi wako mhandisi wa maji idara la maji hapo Manyara. Nimepita ngazi ya kila aina kwa mkoa, kwa RTCO, nimeenda mahakamani. Huu ni mwaka wa 3 mheshimiwa, na sioni mafanikio yoyote yale mahakamani, hata sisikilizwi vizuri.
Umedhulumiwa nini?
Walichukua vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 4,971,000, simenti, nondo pamoja na mirunda na mbao. Mpaka mheshimiwa, siku ya leo nadaiwa benki, nimeshindwa kurejesha. Nasaidiwa na akina mama wenzangu ili benki wasije kuuza nyumba yangu. Kweli mheshimiwa, nimemshukuru Mwenyezi Mungu kunisaidia siku ya leo nikaweza kueleza kero yangu, naomba isikilize mheshimiwa. Na watoto nao wasomesha, nategemea nyumba ninayokaa ni kidogo. Leo hii ikiuzwa nitaishi namna gani mheshimiwa? Na mimi nataka kubadilisha maendeleo ya nchi. TRA sidai mheshimiwa, nimelipa kodi miaka 15, nimelipa TRA sidai hata 100. Ni mwezi wa 12 ndio umebaki nikamalize, lakini mheshimiwa, sina hela kuendeleza tena mradi ule, na benki inanidai, naomba nisaidie mheshimiwa.
Mhandisi wa maji anaitwa nani?
Josephat Mamuya
Na mlisainiana naye?
ndio alikuja akamkuta kijana wangu akachukua bila kukutana na mimi, na nikafuatilia ndani ya miezi 9 nikafanikiwa kumpata na kumweka ndani. Hatimaye walimwachia na sikujua matokeo yake mpaka na leo. Ofisi ya mkuu wa mkoa inajua, RTO anajua. Naombeni mnisaidie niweze kupata haki yangu nirejeshe.
Aliwekwa ndani na polisi, si ndio?
Ndio
OCD wa hapa au wa Manyara?
wa Manyara
Kuna OCD hapa wa Manyara. Mhandisi wa maji huyo yuko hapa? DC wa wilaya hii yupo? DC. Haya, mkuu wa mkoa, chukua namba ya huyu mama ufuatilie ishu yake ipate ufumbuzi. Sawa? Kama walichukua wa maji, idara ya maji wakachukua nani yake, mumrudishie hiyo milioni. Milioni ngapi mama?
4,971,000.
4,600,000.
Ile walitafuta kampuni yao tofauti na mimi mfanyakazi wa serikali ya Manyara Junior ndio kuitafuta nikaipata.
Manyara Junior ni kampuni ya nini? Ya serikali ya nini?
Hapana, waliteua kampuni yao tofauti, lakini mimi mfanyakazi wa serikali.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili swala. Nataka nenda naye huyo mama kwenye gari lako mpaka Manyara mkashughulikiana naye, msimtese chochote. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Niliona mama mwingine mmemrudisha huku, nataka naye mumlete. Mleteni huyo mama. Unajua wakina mama saa nyingine wanaonewa sana na watu. Nataka huyo mama naye, nataka nisikilize shida yake. Mimi ni rais wa watu wote, wakiwemo wanaoonewa shida za watu. Urais wangu hautakuwa na maana kama sitakuwa nasikiliza kero za wananchi. Zungumza mama, sogea hapa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Martha Limo, nimetoka Arusha. Nimekutafuta Arusha sikukupata, Karatu hapa ndo nimekupata leo. Shida yangu, mwekezaji Arusha anaitwa Matchmaker. Aliniwekezea katika kiwanda changu kinaitwa Arusha Mount Meru Bakery, kiko kwa Mrombo. Kilikuwa kimeajiri wafanyakazi 20. Alinisaidia ili nipate umeme wa 3 phase, nikauvuta kilomita 1. Nikaendelea na kazi ya uzalishaji, nikamlipa ndani ya miezi 7. Nikapata low voltage kwenye kile kiwanda. Mkuu wa wilaya Arusha anajua, mkuu wa mkoa alikuwa anajua swala langu, lakini swala langu halikutatulika. Mwekezaji akapeleka kesi mahakamani kwamba alinipa pesa za kufanya investment, nimeshindwa kulipa. Amekamata nyumba yangu ya familia, title deed namba hii hapa, amekamata na kiwanda changu na mashine ameziuza. Mkuu wa wilaya akamkamata dalali akamwambia usiuze hivi vitu, hichi ni kiwanda. Tunataka huyu mama swala lake lifanyiwe kazi, awekewe umeme wa kutosha kiwandani ili aweze kuzalisha kwa weledi, alipe deni la mzungu. Dalali hakumsikia mkuu wa wilaya, akaenda akauza mali zangu zote.
Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie. Na mahakamani sikusikilizwa. Niliweka wakili wangu, wakili wangu akajitoa mahakamani. Siku aliyojitoa jaji akapitisha hukumu kwamba nimeshindwa nifilisiwe bila mimi kuongea chochote mahakamani. Mheshimiwa Rais, naomba unisaidie. Nyumba yangu ya familia irudi, kiwanda changu kirudi, TANESCO mkoa wa Arusha wanisaidie nipate umeme wa kutosha nizalishe kwa weledi ili niweze kulipa hili deni. Na nina wafanyakazi ambao wako tu hawana kazi, mapato ya serikali silipi, ni biashara ambayo ilikuwa inafanya miaka 5 iliyopita.
Ndio. Sasa Mama Limbo, nimekusikia.
Mheshimiwa, naomba unisaidie.
Unajua kuna kesi zingine mambo ya mahakamani hayaingiliwi na mtu. Nataka nikueleze ukweli. Hata mimi siwezi nikaingilia judgment zilizotolewa na mahakama. Nitakuwa nimeingilia muhimili mwingine. Ninachoomba nikushauri mama yangu, mfanya biashara mzuri, nenda ukafungue kesi ukaapili. Hiyo ndiyo njia. Nenda ukaapili mahakamani. Wanaweza kuwa wameuza, wamefanya nini, lakini haki yako haipotei. Haki ya mtu huwa inasimamiwa na Mungu. Nenda ukaapili, ndiyo nataka nikushauri. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, ufuatilie hili swala ambalo viongozi wa wilaya walihusika pia wakajulishwa. Mpe mkuu wa mkoa pale namba yako ili kusudi mwe mna communicate naye. Nenda ukamwone mkuu wa mkoa pale. Bahati nzuri yuko hapa naye ana safari zake.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.